Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba dunia na ndiye aliyeumba akhira. Ukiangalia aya zote anapoisifu dunia, basi anaisifu kuwa ni kitu duni sana. Duni sana. Anasema katika aya hizi, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia na starehe zake isipokuwa ni starehe chache zenye kudanganya sana. Ama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Katika aya nyingine anasema haikuwa starehe za maisha ya duniani kunasibisha na starehe za akhera isipokuwa ni chache sana. Pewa upewacho duniani, wallahi umepewa kitu kichache sana, na kitu kichache hicho kimeitwa kwa jina la ghurur, kitu chenye kumghuri mwanadamu na kumdanganya na kumtoa katika mstari wa sawasawa. Ukighafilika tu, muda unakwenda, hujajiandaa, umri umekwisha, umri wenyewe miaka 30, 45, 50 umeisha, unaondoka duniani hujafanya lolote la maana. Na kila mmoja katika sisi hapa tulipo sasa hivi akiulizwa au akijitathmini mwenyewe kwenye nafsi yake, ushafanya jambo gani wewe ambalo unahisi kwa jambo hili kidogo angalau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanisamehe madhambi yangu na nipeleke peponi? Umefanya nini wewe? Kama kuswali unaswali na wenzio wote, kama kufunga mnafunga na wenzio, una nini wewe ulichokifanya cha maana cha msingi, yani cha kuwashinda wenzio mpaka waambiwe wewe nenda peponi, wenzio wewe kwa nyuma? Una nini wewe? Bado huna. Sasa mbona mpaka sasa hivi unaendelea kupoteza muda? Taib, idhan hizi ni starehe za muda mfupi. Mwanadamu anatakiwa autumie muda wake vizuri. Atakuja kujuta kama wanavyosema wasemaji, walipopita katika bonde, ghafla wakisikia sauti inawaambia, atakayokota mawe katika bonde hili atajuta, na yule ambaye hataokota vile vile atajuta. Kiza cha usiku kimetanda. Kwa hivyo watu wakawa katika pande mbili, hawajui waokote, hawajui wasiokote. Basi wengine wao wakasema acha sisi tuokote alafu tuone tutajuta vipi. Na wengine wakasema acha sisi tusiokote alafu tuone tutajuta vipi. Ikifika asubuhi, waliokota wakajiona kwamba kwenye vikapu vyao kumbe walikuwa wanaokota mapande ya dhahabu na almasi. Na waliokota kidogo, maanake walisema kama kujuta basi tusijute sana, wacha tuokote kidogo tu tuone tutajuta vipi. Sasa wanajuta kwa sababu kumbe ilikuwa ni mipande ya dhahabu na almasi, na sisi tukajitia hofu tukaokota kidogo. Wanajuta sasa, kwa nini tusingejaza makapu yetu na makoba yetu kwa yale mawe? Na wale waliokuwa hawakuokota ndo wanajuta vile vile, do wenzetu wameokota mawe, kumbe ilikuwa ni almasi, sisi hatujaokota. Wanajuta nao vile vile. Sasa majuto yamekuja katika pande zote mbili, aliyeokota akajuta na ambaye hajaokota akajuta. Lakini swali, anajuta sana hapa ni nani? Aliyeokota akapata kidogo au yule ambaye hana kabisa?
Ambaye hana. Ambaye hana ndo anajuta sana. Huyu ndo anacho, angalau akienda akiuza hapo ashanunua chakula resha mwezi mzima, hicho hicho kidogo, lakini cha mwezi mzima ashapata. Huyu hana hata cha siku tatu. Bila shaka huyu ndo atakayekuwa anajuta sana. Hivi ndivyo atakavyokuwa mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wafanyaji watajuta, kwa nini tulifanya kidogo? Kwa nini hatukukesha usiku kucha? Kumbe rakaa mbili tu za usiku zilikuwa zina thamani hii. Kwa nini sikufunga mimi mwezi mzima? Kumbe funga ya Jumatatu tu na Alhamisi ilikuwa na fadhila hivi. Kwa nini sikutoa sadaka pale nyingi? Kumbe ilikuwa kisadaka kile kidogo tu ujira wake ni, atajuta mwenye kufanya. Sasa yule ambaye hajafanya majuto yake atakuwaje? Ni makubwa sana, aliyepoteza muda wake. Leo insha Allah tunakamilishia na kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho kinasema wala tajuzu salatu ala aljanaza fil awqati thalatha allati tahrumu salatu fiha illa lidharura. Haitofaa kuswalia swala ya jeneza katika nyakati tatu ambazo ni haram kuswali swala yoyote katika wakati huo isipokuwa kwa dharura ambayo haiepukiki, ndio itaswaliwa swala hapo. Hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu anasema thalathu sa'atin, kuna nyakati tatu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah, yanhana an nusalli fihinna, mtume anatukataza sisi kuswali katika nyakati hizo, au an naqbara fihinna mautana, au kuzika katika nyakati hizo maiti zetu. Kwa hivyo nyakati za sampuli tatu, wakati huo hufai kuswali wala hufai kuzika maiti. Maanake ukifanya hivyo utakuwa unapata dhambi, kwa sababu asli mtume alikuwa anakataza. Anasema Uqba ibn Amir, nyakati zenyewe ni zipi? Anasema hina tatlu'u shamsu bazighatan hatta tartafia, wakati linapoanza kuchomoza jua, inapoanza kudhihiri jua kutoka kwenye ardhi kuja juu, hatta tartafi, mpaka liinuke juu kiasi cha mita 3 kutoka kwenye ardhi linakotoka jua. Kama utawafikishwa kukaa labda baharini hivi, pale unapoona ile sunrise inavyokuja, pale linapotokea unaliona, basi linatakiwa liinuke kiwango cha mita 3. Hapo ndiyo mtu anaruhusiwa kuanza kuswali. Lakini vile likiwa linaanza tu kuchomoza pale, pale ni haram kuswali. Na ndio maana ikawekwa kuanzia kama sasa hivi baada salati al-fajr, hatakiwi mtu kuswali swala yote hapo. Akisha kuswali swala alfajiri hatakiwi kuswali swala yote mpaka ifike wakati unaitwa shuruq. Shuruq ndio hiyo wakati sasa jua lishanyanyuka kiwango cha mita 3. Pana hikma kubwa za sheria kukataza. Miongoni mwa hikma zake ni kuwa wakati ule linapochomoza lile jua, kuna baadhi ya watu wenye kuabudia jua ndio wakati hulisujudia pale, ndio Mungu wao ndo anatoka sasa. Kwa hivyo wakati ule tukakatazwa sisi tusifanane nao. Eti sisi tumo misikitini tunafanya ibada kwenye wakati ule kama ambavyo wao wanafanya ibada lile jua. Asije mtu akapita labda katika msikiti akasema, ah, kumbe hawa na wale sawa, umeona hawa wanasujudia jua na hawa nao vile vile, akapata utata, mtu mjinga yani. Waislamu tukakatazwa kufanya hivyo. Ule wakati wa kuchomoza jua mpaka liinuke hasa linaonekana lile pale lishatulizana mita 3 liko juu, basi hapo Muislamu anaanza kuswali swala zake, swala ya shuruq, swalatu duha zinaanzia hapo. Wakati wa pili, wa hina yaqumu qaim adh-dhahira hatta tamila shams, na wakati linaposimama lile jua kati na kati, ndio lishatoka sasa upande wa mashariki, linakuja zake mpaka linafika kati na kati. Likifika kati na kati linatulia hivi kidogo, takriban dakika chache, kisha linatenguka, linaanza kuingia upande wa magharibi, linakwenda kuzama. Sasa pale jua likiwa kati na kati pale, na dalili yake ni kuwa kivuli hakionekani. Ndio dalili yake. Kivuli chako ukisimama hivi ukioni huku wala ukioni huku, kwa sababu desturi iko hivi, wakati jua linatoka huku upande wa mashariki Na wewe umesimama hapa, lile jua litakuwa linakupiga katika ubavu wako wa hapa. Likikupiga kwenye ubavu wa hapa, kivuli chako bila shaka kinatoka huku. Na kadiri jua linavyokuwa mbali kule, ndo kivuli chako kinajivuta kule mbali. Hili jua likisogea na kile kivuli kinakuja. Kila likisogea na kile kivuli kinarudi kile, mpaka linakuwa sawa sawa na wewe na kile kivuli kinakuwa hakipo kabisa. Likitenguka kidogo tu kwanza kwenda magharibi, na kivuli chako kinaanza kutoka huku, kwa sababu linakupiga kwa ubavu wa huko. Sasa linakwenda na kivuli kinakwenda, ndio dhuhuri hiyo imeanza hapo, naenda. Na wakati gani inaisha dhuhuri? Mpaka kile kivuli kitakavyofika, ile jua linashuka na kivuli kinashuka kule, mpaka kile kivuli kitakavyokuwa sawa na mita za urefu wa huyu mtu. Kama huyu mtu ana mita 6, basi na kile kivuli chake kiwe mita 6. Hapo ndo dhuhuri imeisha, swala ya alasiri inaanza. Ndio zamani watu walikuwa wakitumia vipimo hivyo, hakuna saa za mkononi. Adhuhuri inaisha hapo na alasiri ndo inaanzia hapo, wakati kivuli cha mtu kinapokuwa sawa sawa na yeye, lakini upande wa huku kivuli kije upande wa mashariki, jua liwe kwa magharibi, kwa sababu kinaweza kivuli kikawa sawa sawa na yeye, lakini kivuli kiko magharibi, jua liko mashariki. Sio hapo, kiwe kivuli kipo mashariki, jua liko magharibi. Sasa lile jua linapokaa kati na kati pale pale ni haram kuswali wala kuzika. Tusubiri kidogo, tusiswali mpaka litengule. Kisha kutenguka, watu waendelee na harakati za kuswali. Na hiyo pia ikatajwa kwamba ni katika sababu za hao wenye kuliabudia hilo jua. Kadhalika wahina tadayafu shamsu lilghurubi hatta taghrub, na wakati jua sasa linapokwenda katika upande wa magharibi kuzama, pasiswaliwe mpaka lizame kabisa kabisa. Kwa hivyo tunaliangalia lile jua, na hii wanaifaidi sana wale watu waliokuweko kwenye fukwe fukwe, ndio wanaliona lile jua, manake linavyofanya nini, linavyozama. Wakati ule pale wale wenye kuliabudia jua ndio wanakwenda kumwaga Mungu wao, wanakuwa wanalisujudia lile jua, wanalisujudia mpaka lipotee kabisa kabisa. Likishakuzama hapo ndio wanaondoka zao, wanakwenda kufanya mambo mengine. Mungu wao kaenda kupumzika mpaka kesho atakuja Mungu wao aanze kumuomba tena. Sasa sheria ikatukataza kiwango kile ndo linatiririka pale lile jua, kama dakika kama 10 hivi mpaka 15 kabla kuingia magharibi ya kweli kweli. Wakati ule sheria ikatukataza tusiswali pale wala tusizike sisi mpaka lizame kabisa, lishazama, halionekani tena. Hapo sasa ndio wakati watu wanatakiwa waanze kuswali swala zao. Sasa kwenye nyakati hizi akifa mtu, hatutoswalia sisi swala ya maiti kwenye nyakati hizo, wala hatutoenda kuzika. Kuzika usiku inajuzu, inajuzu kuzika usiku. Shida iko hapo? Hakuna shida kabisa. Na izikwe usiku. Masahaba kadhaa wamezikwa usiku. Watu wazike usiku, hakuna shida. Muhimu tu ni jamii gani mnakwenda kuzika usiku. Kuna jamii za watu wanaitakidi mambo hayo ni uwanga, mambo hayo ni uchawi. Kwa hiyo kwa wakati huo itakubidi ni msubiri asubuhi. Na pengine ilikuwa anashukiwa huyo mzee kwamba alikuwa ni mwanga, tena leo hii amekufa, mkamzika usiku, ndo itazidi ile habari, mmeona, si tulikwambia ni mzee mwanga huyo. Au mzee huyo kafiliwa na mwanawe, huyo mzee anaambua mwanga, kafiliwa na mwanawe, kisha ajitia kumzika usiku. Wasikia habari hiyo? Au habari za wanga ika pembeni. Serikali, baadhi ya serikali zinaweza zikaleta shida kumzika mtu usiku, baadhi ya serikali. Mbona unazika usiku? Nyinyi mumemuua nini huyu? Zinaanza hizo sababu sasa. Hebu subirini kwanza, msizike kwanza. Leteni hiyo maiti. Maiti yenu wenyewe, ndugu yenu mwenyewe, kaumwa na homa huko kafa. Mbabu leteni tukaichunguze hapa. Hamjampa sumu nyinyi huyo? Na upuuzi wa vipimo vya kijinga hivi mara vinaleta jawabu kapewa sumu. Hapo sasa ndio hivi vipimo vilivyokuwa havina adabu. Wakati mwingine vinaleta jawabu kapewa sumu huyu, kumbe hajapewa sumu.
Kafa tu mwenyewe. Bwana, maiti yenu hii tumeipeleka theater, imefanywa uchunguzi na kila kitu, inaonekana huyu maiti alipewa sumu. Sasa tunaanza uchunguzi. Tupeni maiti tukazike, jamaa ishakufa hii, haitusaidii lolote ikikaa hapa. Subirini kwanza. Kesi anasukumizwa baba yake au mama yake au nani yake, mmempa sumu huyo. Sasa kwenye jamii kama hizo, ya nini kuzika usiku? Kujitafutia balaa. Jamii ambazo zinaangalia yani, mbona mbona mbona. Jamii kama hizo basi sikafa, tulie, tutazika kesho asubuhi, kesi imekwisha. Lakini sunna ikiwa mtu atakufa magharibi, atakufa sijui saa 2, saa 3, watu bado wako, ikoshwe maiti haraka haraka ikazikwe, kama hakuna kizuizi chochote cha kuzuia maiti ile kukoshwa, kuswaliwa, kuzikwa, hata saa 5, saa 6 usiku akazikwe tu, kesi imekwisha, la hakuna faida ya kulala na maiti ndani ya nyumba. Ikiwa kuna dharura ya kumlaza maiti, basi tutalaza maiti, kesho tutazika, lakini kinyume na hivyo hakuna. Kwa hivyo utakapokuta watu wanaswalia katika nyakati hizo swala ya maiti, wewe usiswalie. Ima wakati wa kuchomoza jua pale, wakati kama sasa hivi, manake hapa tunavyozungumza sasa hivi ndio jua linachomoza sasa hivi, haifai kuswalia sasa hivi maiti mpaka liinuke lionekane lile pale. Watu wakiswalia maiti kama sasa hivi, au wanamzika yule maiti wanamtia katika kabr, wewe jiweke pembeni, usiswalie, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kadhalik pale wakati jua litakapokuwa kati na kati, kadhalik wakati jua linakwenda kuzama, ukiona watu wanaswalia wewe usiswalie. Sema mimi siswalii kwa sababu hivi sasa hivi mnavyofanya hapa ni makosa katika sheria kuswali katika nyakati hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza tusiswali wala tusizike maiti zetu katika nyakati hizi. Nyinyi mnaswalia, swalieni nyinyi. Unawanasihi yani, msifanye, hamtaki basi endeleeni kufanya nyinyi, mimi sishughulikie wala sijiingizi katika jambo hilo. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم بحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.